Wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Mheshimiwa mwakilishi wa ubalozi wa Ireland, Mheshimiwa mwakilishi wa msajili wa NGOs na ndugu washiriki, nianze kwa kutoa shukrani kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kunialika kuja kuungana na nyinyi katika kumbukizi hii ya siku ya haki za binadamu. Kwa maana aliponikaribisha nilikuwa na wasiwasi kidogo, nilimsumbua kidogo, nilikuwa naona labda nikwepe hii, lakini baadaye nilikubali. Lakini baada ya kukubali nikapata matatizo, nitakuja kusema nini hapa. Nilipoona kauli mbiu nikafikiri labda nikija hapa nijaribu kueleza matatizo ambayo mtu ambaye ni mtetezi wa haki za binadamu, changamoto anazopata kama ameshiriki katika kufanya mapendekezo ama ameshiriki katika kuandaa mikataba ya kulinda haki za binadamu, lakini wakati huo huo yuko katika mfumo wa kusimamia utekelezaji wa haki za binadamu. Kuna changamoto zake kubwa tu. Mimi ni mmoja wa watu ambao nimekuwa katika hali kama hiyo, kwamba nimeshiriki kufanya maandalizi ya kulinda haki za binadamu, kisha nimekuwa ni kiongozi ambaye nilitegemewa kusimamia utekelezaji wa haki hizo, lakini unakuta changamoto zilizopo, yale mategemeo yako unapoandaa sheria ama mikataba na kuja ukaona utekelezaji, changamoto ni nyingi mno. Mimi nilipata bahati nikiwa kijana mdogo tu, nilipata bahati mwaka 67 niliteuliwa kuwa katika jopo lililoandaa mkataba wa Afrika kuhusu wakimbizi. Tukafanya mapendekezo mengi mazuri tu. Narudi nyumbani, inabidi simamie yale niliyokuwa nikiyasema nikiamini tulipokuwa tunatengeneza ule mkataba, kuja ikakuta mengine utekelezaji wake ni mgumu. Sasa inakuwa wewe umependekeza tufanye hivi, unakuja unakuwa katika timu ya kusimamia, kisha hamtekelezi kama mlivyosema. Kuna changamoto zake. Mwaka 68 nilipata bahati ya kuhudhuria mkutano wa kwanza wa haki za binadamu duniani, ulifanywa Teheran, Iran, na akafanya mapendekezo. Na mwaka 93 nilihudhuria mkutano wa pili wa haki za binadamu, nao ukafanya mapendekezo fanye nini. Mwaka 79 nilihudhuria mkutano wa OAU Monrovia. Mkutano ule ulizungumzwa kwa undani tena kwa jazba wakati mwingine kwamba tunatakiwa tuwe na mkataba wa Afrika Kuhusu haki za binadamu, na wakateua jopo la kuandaa mkataba huo. Nilibahatika kuwa katika jopo hilo na tulipiga kambi Banjul, tukatengeneza huo mkataba tukauwasilisha, na nilikuwapo Nairobi mwaka 81 kwenye summit ya OAU, ukakubaliwa. Mkataba ule, tunalo tamko la haki za binadamu la mwaka 48, tuna mikataba ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 66, lakini Waafrika waliona haikuwa kamili, wanataka waongezee. Mkiutazama ile mkataba wa Afrika, the African Charter for Human and People's Rights, ulijaribu kuongezea yale yaliyokuwa katika tamko 48 na mikataba ile ya UN. Mkataba ule una sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni haki za binadamu. Sehemu ya pili haki za jamii, people's rights. Sehemu ya tatu tulisema lazima tuingize desturi, mila na utamaduni wa Afrika, ndio sawa. Tukaweka yote mle. Nimeangalia utekelezaji wake sio kama ilivyodhamiriwa. Sasa ndio nilikuwa nasema labda wakati tunajitahidi sana kusimamia utekelezaji wa haki za binadamu, labda tungezungumzia hivi kuna changamoto gani? Na ukichukulia na hiyo hata hapa hata nyumbani. Mimi nilikuwa mmojawapo wa wale walioandaa sura ya haki za binadamu kuingia katika katiba mwaka 83. Tukaingiza mle. Haikuwapo wakati ule. Lakini utekelezaji wake ulikuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo nilifikiria hivi, lakini nikasema hapana, labda hiyo itakuwa simulizi ya siku nyingine. Leo nizungumze jambo ambalo kwa upande mmoja ni haki za binadamu, ni haki, lakini kwa upande mwingine ni pana zaidi, sio haki. Kwa hiyo inawezekana nitakalozungumza, inawezekana katika mazungumzo yenu ya leo lisiwe relevant sana, lakini ni vizuri nikalizungumza. Leo nataka kuzungumzia amani. Amani. Kwa sababu kama msemo unavyokwenda, amani ni tunda la haki. Palipo na haki utakuwa na amani. Lakini pia ni ukweli kwamba bila amani huwezi kuwa na haki za binadamu. Vurugu inaingilia haki za binadamu, na tunaiona wakati wote. Tukichukua kipindi hiki sasa miaka 10 iliyopita kuja sasa, tukiangalia kumekuwa na vurugu sehemu nyingi za dunia na hasa katika Afrika ambazo zimeingilia haki za binadamu. Na vurugu hizi kwa kiwango kikubwa hasa katika nchi zetu hizi kinatokana na shughuli za siasa. Nimesema wapo hapa wawakilishi wa vyama vya siasa. Namuona rafiki yangu Richard. Tumekuwa pamoja kwenye tume. Vurugu zinazoingilia, zinazoleta uvunjifu wa amani na ikawa chanzo cha kuingilia haki za binadamu, mara nyingi kwetu kinatokana na shughuli za kisiasa. Ndizo zinaleta changamoto kubwa. Ukiona yaliyotokea ninavyosema miaka 10 iliyopita kaskazini mwa Afrika, Mashariki ya Kati, kilichoitwa Arab Spring, ilikuwa ni shughuli za kisiasa, ilileta uvunjifu wa amani. Watu wengi, inakisiwa watu zaidi ya 100,000 walipoteza maisha katika nchi hizo, iwe Tunisia, Libya, Misri, Syria, Yemen na nyingine. Ilitokana na mambo ya kisiasa. Katika Afrika kwa miaka michache ambayo imepita, shughuli za kisiasa na hasa uchaguzi umeleta vurugu, ambapo umetokea uvunjifu wa amani na kuingiliwa haki za binadamu. Watu wamekufa, wameumizwa, mali imeharibika. Hivi juzi juzi ukiangalia kwa mwaka huu, Malawi kulikuwa na uchaguzi, kukawa na vurugu. Ukiangalia kumekuwa na uchaguzi Mali, kukawa na vurugu. Cote d'Ivoire kukawa na vurugu. Guinea kukawa na vurugu. Na kote huko watu wamepoteza maisha, watu wameumizwa, haki zao zimeingiliwa. Hivi sasa kuna kampeni kwa jirani zetu Uganda, tayari watu zaidi ya 50 wamepoteza maisha yao, naendelea. Haya yanaingilia haki za binadamu, kisha vuruga amani, haki za binadamu zitaingiliwa. Hapa kwetu napo tulikuwa na matatizo haya kwa muda, na hasa Zanzibar. Zanzibar tangu wakati wa ukoloni mambo ya uchaguzi yalikuwa yanaleta vurugu. Kila ulipotokea uchaguzi kulikuwa na vurugu. Tuliporudisha mfumo wa vyama vingi, uchaguzi wa kwanza mwaka 95 zilizuka vurugu Zanzibar, na zikawafanya Wazanzibari wakagawanyika sana, wakawa wanasusiana, ndugu wanasusiana katika shughuli zao, hata kwenye misiba, kwenye harusi, kukawa na mgawanyiko mkubwa sana. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2000 kukawa na vurugu, watu wakapoteza maisha, wengine wakakimbia nchi. Mwaka 2015 uchaguzi ukafutwa, wananchi wakagawanyika. Mwaka huu tumefanya uchaguzi, kumekuwa na vurugu, watu wamekufa Pemba, wamekufa Zanzibar, na mali imeharibika kwa sababu ya shughuli za kisiasa. Kwa bara hatukuwa na vurugu wakati wa uchaguzi ambazo zileta uvunjifu wa amani kwa kipindi kirefu.
Katika uchaguzi huwa unatokea vurugu ndogo ndogo, lakini kwa bara hatukuwa nayo. Uchaguzi ulikuwa unakuwa wa amani. Lakini hivi karibuni kuna dalili kwamba tunaanza kuingia katika mfumo huo ambapo ushindani wa kisiasa unavuruga amani na tunaingilia haki za watu. Kwa mara ya kwanza kwa upande wa bara watu wamepoteza maisha. Watu wamepoteza maisha Tarime, Kerewe, Tunduma. Watu wameumizwa. Imekuwa ni kawaida. Mimi nilifanya kazi katika serikali na nilipewa jukumu ambalo wakati fulani ilikuwa kila baada ya uchaguzi tunafanya tathmini, tunafanya postmortem, uone uchaguzi ulikuwaje, tulifanikiwa wapi, kulikuwa na udhaifu wapi, tufanye marekebisho yapi, kila baada ya uchaguzi. Na ukiangalia sheria ya uchaguzi, kanuni za uchaguzi, taratibu za uchaguzi zimefanywa mabadiliko mara nyingi tu, ni kwa sababu ya kufanya tathmini baada ya uchaguzi. Sasa tumefanya uchaguzi huu, tumeona kuna dalili kwamba mambo fulani fulani tusipoyaangalia yanaweza kutuletea matatizo hapo baadaye. Mimi najaribu kwa haraka haraka tathmini ya mtu ambaye niko nje ya mfumo kuona ni mambo gani ambayo tuyaangalie, kwa sababu tusipoyaangalia vizuri inaonekana baadaye yakatuletea vurugu kidogo. La kwanza linahusu vyama vya siasa. Vyama vya siasa katika uchaguzi, mchakato wa uchaguzi unaanzia kwenye vyama vya siasa. Mchakato wa uteuzi wa kwanza unaanza kwenye vyama vya siasa. Huko nyuma haikuwa na matatizo sana, kwa sababu kwa kawaida vyama ama hata wakati wa chama kimoja mnapotaka kuteua, pamoja na sifa zingine zote ambazo zinatakiwa, inatakiwa anayeteuliwa awe anakubalika na wananchi, kwa sababu huyu anakuwa mwakilishi wa wananchi. Tunasema mamlaka yanatokana na wananchi, hawa ni wawakilishi. Kwa hiyo kama tunakuwa na utaratibu wa kupata wawakilishi, nazo tutafute hawa tunaowateua wanakubalika katika jamii kwamba wanaweza kuwa viongozi. Utaratibu huo ulikuwapo. Nakumbuka hata kichukua CCM ilifika mahali wanaanzia kwa wanachama wote watoe maoni yao. Imefika mahali kama msingi huu hautiliwi mkazo sana, kwamba vyama vya siasa vinatazama maslahi yao badala ya kutazama maslahi ya wananchi. Kwa hiyo wametengeneza taratibu ambazo hazizingatii sana matakwa ya wananchi. Taratibu zile ukiingiza na matumizi ya fedha, Unakuta wanaoteuliwa sio kweli watu ambao unaweza kusema wote wanakubalika huko nakotoka. Chukua kwa mfano uchaguzi kwenye kitongoji. Kwenye kitongoji pale wananchi wanafahamiana, ni mahali padogo, wanafahamiana wote, lakini tumeweka utaratibu, unaweza kumteua mtu ambaye kule hawamkubali. Na kwa utaratibu, kwa kuwa ni vyama vya siasa navyo uchague kufuatana vyama vya siasa, mnamchagua. Matokeo yake wale wananchi wanaanza kupoteza imani na utaratibu wenyewe, na wengine wanaweza kususa wasiende kupiga kura. Na unaweza kuisema hivyo kuhusu vijiji, mitaa, watu wanafahamiana, wanaweza kujua nani anaweza kuwa kiongozi wao, na hata kwenye jimbo. Mimi nafikiri ni vizuri vyama vya siasa vianze, viende vifanye tathmini jinsi vinavyopata wagombea. Hilo la kwanza. La pili linahusu tume ya uchaguzi. Ukitazama katiba, ibara ya 5 ya katiba inatoa haki kwa raia kupiga kura akiwa na sifa fulani fulani, akiwa amefikia miaka 18 na kuendelea. Ibara ya 21 ya katiba inatoa haki ya raia yeyote kugombea kuchaguliwa akiwa na sifa fulani fulani. Sifa hizo ziko katika katiba na sheria ya uchaguzi, zile sifa maalum. Uwe raia, uwe umefikia miaka 21 ama zaidi, una akili timamu, umependekezwa na chama aina fulani fulani, kukwepa kodi ya uaminifu, upate wadhamini, na hiyo ni dalili kwamba tukane kubalika, wape. Hizi sifa ziko kwenye katiba, ziko kwenye sheria ya uchaguzi. Usipokuwa na sifa hizo utaenguliwa. Kama umejaza fomu yake inaonekana kaona huna sifa, utaenguliwa. Lakini mwaka huu watu wengi sana wameenguliwa. Hicho lilianza wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Watu wengi sana waliotaka kugombea wameenguliwa. Na kwa taarifa ambazo tupata, hawakuenguliwa kwa sababu hakuwa na sifa hizi zilizo katika katiba na sheria. Ni mambo mengine ambayo yako katika taratibu za tume. Sijui hukujaza vizuri, hukutumia neno linalostahili. Hii inaleta matatizo kwa sababu katiba imeweka msingi. Madaraka yanatokana na wananchi, wamewekea sifa zile. Tume ni kusaidia wananchi wapate haki hiyo kwa sifa zilizowekwa kule, sio kutia mengine ambayo yanaondoa, ikiwa ni hata ukiwa na sifa zote zilizo katika katiba na sheria. Hili nalo ni la kuangalia, litawafanya wananchi wasiwe na imani na mchakato mzima.
Na wakiwa hivyo ni rahisi, wakishawishiwa wanaweza kufanya fujo. Hilo la pili. La tatu nalo linahusu tume. Katika mchakato, ikifika kupiga kura, mgombea ana haki ya kuwa na wakala kwenye kituo cha kupiga kura. Huyu ni mwakilishi wa mgombea ama na chama chake. Ni mwakilishi wa mgombea ama na chama chake, sio mwakilishi wa tume, ni mwakilishi wa mgombea. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuwa na uhakika kwamba huyu kweli ni mwakilishi wa mgombea. Hilo ndio lilikuwa la msingi. Lakini safari hii mawakala wengi sana wameenguliwa. Wameenguliwa sio kwa sababu wagombea walisema sio wa kwetu hawa. Hapana, ni kwa taratibu nyingine za tume ndizo zimewaingua. Nasema tena, ukifanya hivyo wananchi wanaanza kupoteza imani na mchakato, na wakipoteza imani hiyo ndio unaweza kupata kuna ushawishi, ikaja vurugu. La mwisho katika hii, najua yako mengi, lakini nichukua mane, ni utaratibu wa kushughulikia makosa yanayotokana na mchakato wa kampeni. Katiba na sheria ya uchaguzi na sheria nyingine zimeweka makosa ambayo yanaweza kutendeka na zimeweka utaratibu wa kuyashughulikia. Safari hii kumekuwa na utaratibu mpya. Kuna kamati ya tume ambayo kama kumetokea matatizo, makosa katika kampeni, wanaweza kukaa wakasikiliza malalamiko wakatoa uamuzi, na wamefanya hata kuwafungia watu. Sina matatizo ya kuweka utaratibu wa kushughulikia makosa yanayotokea wakati wa kampeni, lakini utaratibu wa kuwashughulikia uwe wa haki. Mimi siamini kwamba hawa ambao wanashindana ndio wanakwenda wanakaa wanakuwa kama mahakama wanaamua. Mimi siamini.